Nje ndani. Kwa hiyo nasema tunashukuru mno, lakini wakati ujao mtakumbuka na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, tutatumia uwanja wa Uhuru pengine kuweka maskrini makubwa, watu wengine wanao overflow waende wakaangalilie kule. Lakini leo bahati mbaya hatukujipanga, tukujua kwamba tutavunja rekodi hiyo. Na washukuru sana Tanzania, kama kuna mapungufu yaliyotokea, basi mimi naomba nichukue wajibu wa kuomba radhi na kwamba kwa kweli tutairekebisha kipindi kijacho. Tunakoelekea mbele ni matumaini makubwa kwa Tanzania kwamba tulishasema soka la Tanzania limeshakomaa. Sasa ni sisi wa Tanzania wenyewe kujiamini kwamba tunaweza, na kweli tunaweza. Na mimi nashukuru kwamba kwa kweli sasa ndio tumefungulia mlango hata kwa vijana wetu wa chini ya umri wa miaka 17 mwezi ujao tutakapocheza na Nigeria hapa, nina uhakika tutafanya maajabu kuionyesha Tanzania imeshapanda katika soka. Asante sana.
Shukrani sana mheshimiwa.
Nashukuru.
Mheshimiwa, wadau wamekuwa wakihoji kwa nini hizi shamra shamra zinazokuja kwenye mechi ya mwisho zisingeanza toka mwanzoni? Hii hamasa ya kuisupport Taifa Stars kwa nini isingeanza toka mwanzoni, ambapo leo hii tungekuwa na Uganda tuna uhakika wa kwenda tungekuwa tuna mechi moja mkononi?
Mimi naomba tusijilaumu kulikotokea, tulikosa kujiamini, sasa ndio tumejiamini Watanzania. Leo hii Watanzania wote naamini tuna soka. Tuna vijana wanaocheza soka nje kama walivyo Waganda. Sasa kwa nini si tuwe na udhaifu wa kwamba tutashindwa? Tumeingia na dhamira kuwashinda leo, wakina wote wanaonekana kama hawamo uwanjani. Taifa Stars oye!
Kwa kuwa leo ni siku ya furaha, au niko haja ya kuomba kwa Mheshimiwa Rais kesho hiyo siku ya mapumziko tuendelee kushangilia ushindi.
Dar es Salaam kitu gani cha kuweza kuambia kwanza Watanzania?
Ngoja basi naongea mkuu wa mkoa.
Una kitu gani cha kuweza kuambia Watanzania ambao sasa hivi wanakutazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwa mkoa wako katika rekodi tofauti kabisa?
Haya. Mkuu wa mkoa ongea.
Yeah.
Mimi naomba niwashukuru kama ambavyo Waziri Harrison Mwakyembe mwenye dhamana alivyosema. Kazi niliyopewa na TFF na Mheshimiwa Rais wetu ni kuongoza kamasa kwa ajili ya kuhakikisha Taifa Stars inashinda. Na majukumu makubwa tuliopewa, moja lapo ilikuwa ni kuikabidhi timu ya Taifa Stars kwa wananchi. Wananchi wamiliki timu yao inayoitwa Taifa Stars. Jambo ambalo namshukuru Mungu na timu yangu tumefanikiwa. Jambo la pili lilikuwa ni kuhakikisha tunapata mchezaji namba 12 anayekuwepo uwanjani, jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu limetimia. La tatu ni kuwaunganisha Watanzania bila kujali dini, kabila wala chama, kwa maana ya itikadi, kuwa kitu kimoja. Tunamtukuza Mungu, tumefanikiwa. Kikubwa cha mwisho ni kuwashukuru Watanzania wote na vijana wote waliojaa na walioonyesha uwezo wao. Na leo tunatoka kifua mbele, tunayo timu ya Tanzania na Watanzania wanamiliki timu yao.
Sasa tutarajie nini mheshimiwa katika kuelekea michuano pia inayofuata ya vijana?
Nusu bei, tusikizane. Nusu bei mpaka sasa hivi kuna zaidi ya baa 40. Kuna hoteli kubwa kubwa ambazo zimeshakwisha kutangaza ikiwemo na Serena. Na tunapotoka hapa tunaelekea huko mpaka na Bahari Beach. Kwa hiyo yoyote atakaye kwenda kwenye baa aseme nimekuja kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, atakula starehe.